Ni tukio jingine la kusikitisha ambapo mtoto mdogo Gindu Kilulu mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa amembeba pia mtoto mwenzake mgongoni amenusurika kuuawa na fisi baada ya kumvamia milango ya saa 2 asubuhi wakati akimpeleka mtoto mwenzake huyo kwa mama yake aliyekuwa akikamua maziwa. Mkuu wa wilaya Bariadi Lupakiswa Ndurea mjukuu wa Kapange amesema serikali haitambakisha fisi yoyote atakayetokea kumshambulia binadamu.
Pigwa risasi 5 na ya 6 ilikuwa ni counter check kama amekufa ulaa. Mtoto ndiye ambaye amezulika upande wa pigwa kishavu, upande wa shavu, lakini pia na kisogoni kama kawaida. Kwa hiyo fisi wa eneo hili wana tabia. Kwa hiyo ni watoto wa kike wanaopata madhara, lakini pia wanazulika eneo moja, lakini pia age ukiangalia trade ni wote ni miaka 6 6. Hakuna fisi ambaye atakuwa salama atakayejitokeza hapa mjini.
Tumemkimbiza umbali mrefu, kilomita za kutosha, mpaka alipoishiwa nguvu akawa amejificha kwenye misitu, kwenye miti yenye miiba pamoja na mawe. Kwa tumempiga na tukafanikiwa kumuua.
Wazazi wa mtoto huyo wamezungumzia tukio hilo.
Tukio la mtoto huyo, ametoka amepeleka mtoto kwa mama yake, ameenda kukamua maziwa, alikutana na fisi, si ndio ilimkamata.
Sasa nikamshuhudia yule fisi sasa amemgandamiza yule mtoto wangu, lakini kale katoto kadogo kanagaagaa pale hata kulia hakalii. Zamani wale fisi walikuwa hawafuatii watu, lakini leo nashangaa sasa. Sasa ile mali asili itusaidie sasa.
Kwa hiyo operation hii haitasimama. Niwaombe wananchi wote wa Bariadi wawe na utulivu, watoto waende shule kama kawaida, wasome, na sisi tumejipanga katika kipindi cha sherehe kuhakikisha kwamba kutakuwa na operation kubwa kiasi cha kwamba hakuna mtoto atakayezulika au mtu mzima atakayezulika.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya Somanda Dr. Emmanuel Constantini amezungumzia hali ya mtoto huyo hospitalini hapo.
Tumempokea akiwa amejeruhiwa na fisi maeneo ya kichwa pamoja na mgongo. Kichwani hasa hasa kwenye upande wa kichwa, upande wa nyuma pamoja na taya ya kulia. Mtoto huyo sasa hivi hali yake imeimarika na yuko vizuri, amelazwa wodi ya watoto.
Tukio hili la fisi kushambulia mtoto ni la 4 kutokea kuanzia Disemba 2021 hadi sasa, ambapo watoto wa kike pekee tena wenye umri mdogo ndio wanaolengwa na wanyama hao. Nikiarifia runinga ya East Africa kutoka Bariadi mkoani Simiyu, ni Sitatuma.